Mtakatifu Maximilian Kolbe, mtu aliyechagua kufa ili mwingine aishi. Leo ikiwa siku ya tarehe 14 Agosti, kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, padri na shahidi. Mtakatifu Maximilian Kolbe alizaliwa tarehe 8 Januari mwaka 1894 huko Zdunska Wola, Poland. Wakati huo eneo hilo lilikuwa chini ya milki ya Urusi. Jina lake la ubatizo lilikuwa Raymond Kolbe. Alilelewa katika familia ya Kikatoliki. Wazazi wake Julius na Maria Kolbe walimfundisha tangu utotoni kumpenda Mungu, kusali na kumheshimu Bikira Maria. Lakini Raymond alikuwa mtoto mwenye tabia ya pekee. Alikuwa na akili, hamu ya kujifunza na moyo uliokuwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Namba 1. Tukio la utotoni lililobadilisha maisha yake. Akiwa karibu na umri wa miaka 12, Raymond alipitia kipindi cha maisha ya ndani ya mapambano. Baadaye alisimulia kwamba alihisi kama amemkasirisha Mungu na kwamba alikuwa akihofia sana maisha yake ya kiroho. Katika mazingira hayo alidai kuwa alipata maono ya kiroho yaliyomhusisha Bikira Maria. Katika simulizi yake, Maria alionekana kwake akiwa ameshika taji mbili, moja nyeupe na moja nyekundu. Taji nyeupe usafi, taji nyekundu kifo cha kishahidi. Raymond aliulizwa kama angezikubali zote mbili. Jibu lake lilikuwa ndiyo. Hakuwa bado anajua kwamba miaka mingi baadaye angekuwa na historia ya kweli ya maisha yake ikifanana kabisa na maana yake ya yale mataji mawili, usafi na shahidi. Alijiunga na maisha ya Wafranciscan. Jambo la pili, mwaka 1907 Raymond pamoja na kaka yake Francis Zek waliingia katika shule ya seminari ya Francisco huko Lowell. Mwaka 1910 Raymond aliingia rasmi katika shirika la Francisco Conventual na kuchukua jina Maximilian Maria Kolbe. Alitumwa Roma kwa masomo. Huko alisoma falsafa ya teolojia na mwaka 1918 akawekwa wakfu kuwa padri. Lakini Maximilian hakuwa padri wa kukaa tu katika kanisa. Alikuwa na maono makubwa, kuleta ulimwengu mzima kwa Kristo kupitia Yesu Kristo na Bikira Maria. Namba 3, akaanzisha Knights of the Immaculate. Mwaka 1917 akiwa Roma, Maximilian pamoja na Wafransisko wengine waliunda shirika lililojulikana kama Militia Immaculatae. Tarudia, Militia Immaculatae, jeshi la Maria Mkingwa dhambi ya asili. Leo lilikuwa kuwasaidia watu. Lengo lilikuwa kuwasaidia watu kumkaribia Kristo kupitia Bikira Maria. Maximilian alikuwa na imani kwamba vyombo vya habari vinaweza kutumiwa kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo hakukimbia teknolojia. Alitumia, akaanzisha magazeti na machapisho ya Kikatoliki. Namba 4, akawa mtu wa media kabla ya media ya leo. Hili ni jambo la kuvutia sana ulimwengu wa leo. Maximilian alitumia magazeti, uchapishaji picha, redio, teknolojia ya mawasiliano kueneza Injili. Huko Poland alianzisha kituo kikubwa cha uchapishaji katika eneo lililoitwa Niepokalanów, mji wa Maria Mkingiwa. Kilikuwa kituo kikubwa cha Wafransisko na uchapishaji. Maelfu ya machapisho yalitoka hapo. Kwa hiyo Maximilian alikuwa na ujumbe ambao Leo ungeonekana kama usiache teknolojia ichukue watu kutoka kwa Mungu, itumie teknolojia kuwapeleka watu kwa Mungu. Namba 5, akaenda Japan. Mwaka 1930 Maximilian Kolbe alikwenda Japan pamoja na Wafransisko wenzake. Hakujua vizuri lugha, hakujua vizuri mazingira, hakujua kama kazi yake ingefanikiwa. Lakini ndani ya muda mfupi akaanza kuchapisha gazeti la Kikatoliki kwa lugha ya Kijapani, Seibo no Kishi, Knight of the Immaculate. Aliendelea kufanya umishionari na akaanzisha nyumba ya Wafransisko huko Nagasaki. Hii ndiyo sehemu ya ajabu. Miaka baadaye Nagasaki ingekuwa mojawapo ya miji miwili iliyopigwa bomu la atomic mwaka 1945. Lakini Maximilian alikuwa tayari ameacha alama ya imani huko kabla ya tukio hilo. Namba 6, akarudi Poland. Kisha dunia ikabadilika. Maximilian alirudi Poland mwaka 1936. Kisha mwaka 1939 vita kuu ya pili ya dunia vilianza. Poland ikavamiwa. Wanazi wakaanza kuwakamata watu, hasa wale waliowaona kuwa tishio la mfumo wao. Maximilian hakukimbia wajibu wake, aliendelea kuwasaidia watu. Aliwasaidia wakimbizi na watu waliokuwa wakiteseka. Kwa sababu hiyo, mwaka 1941 alikamatwa na Gestapo. Namba 7, Auschwitz. Maximilian Kolbe alipelekwa katika kambi ya mateso ya Auschwitz. Hapo ndipo historia yake ilipofika kwenye kilele chake. Hailikuwa gereza la kawaida. Ilikuwa mahali ambapo watu waliuawa, walinyanyaswa, walinyang'anywa utu, chakula na matumaini. Lakini Maximilian aliendelea kuwa padri. Aliendelea kusali, aliendelea kuwafariji wafungwa, aliendelea kuzungumza kuhusu Mungu. Kambi ilitaka kumfanya awe manamba, lakini yeye alibaki mtu padri Mkristo. Namba 8. Kisha tukio la ajabu likatokea. Mwezi Julai mwaka 1941, mfungwa mmoja alitoroka. Kwa kulipiza kisasi, maafisa wa kambi waliamua kuchagua wafungwa 10 wafe kwa njaa. Mmoja aliyechaguliwa alikuwa Franciszek Gajowniczek, askari wa Polandi na baba wa familia. Aliposikia kwamba amechaguliwa, alianza kulia kwa sababu mke na watoto wake. Ndipo Maximilian Kolbe akafanya jambo ambalo lingeingia katika historia kanisa. Alitoka mstari, mlinzi alishangaa Maximilian akijitokeza. Alisema kwamba alikuwa padri Mkatoliki na akaomba asichukue nafsi ya mtu yule. Kwa nini? Kwa sababu mtu yule alikuwa na familia na Maximilian alikuwa tayari kutoa maisha yake. Namba 9, chumba cha njaa. Maximilian na wale wafungwa wengine walipelekwa katika chumba cha kunyimwa chakula. Walitarajiwa kufa kwa njaa. Lakini watu walioshuhudia walisema jambo la kushangaza lililotokea. Baada ya kukata tamaa, Maximilian aliwaongoza katika sala, nyimbo za kanisa na kumtukuza Mungu. Walinzi walipofungua mlango walikuta bado kuna sauti za sala. Hatimaye baada ya siku kadhaa Maximilian alikuwa bado hai. Mnamo tarehe 14 Agosti mwaka 1941 aliuawa kwa sindano ya sumu aina ya phenol. Alikufa kwa ajili ya mtu mwingine, mtu ambaye hakumjua kwa undani, mtu ambaye hakumlipa, mtu ambaye hakuwa ndugu yake. Alitoa maisha yake ya bure. Namba 10. Na hapa ndipo injili ya leo inapokuja. Yesu anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu katika neno lake. Maximilian Kolbe alikuwa na moyo ambao haukuwa mgumu hata katika mateso. Auschwitz ilimpa sababu elfu ya kuchukia, lakini yeye alichagua kupenda. Alikuwa na sababu ya kulaani, Akachagua kuomba, alikuwa na sababu ya kujilinda, akachagua kujitoa. Na hapo ndipo ujumbe wetu wa leo ulipo. Usiruhusu mazingira yako yaamue aina ya moyo utakaokuwa nao. Auschwitz haikumfanyia Maximilian kuwa mnyama. Ilimfunua kuwa alikuwa mwana wa Mungu. Na wewe pia ukisalitiwa, usigeuke msaliti. Ukichukiwa, usiwe mwenye chuki. Ukiumizwa, usiwe mtu wa kuumiza wengine. Ukikataliwa, usikatae upendo, kwa sababu mtu anaweza kufungwa mwili, lakini usimruhusu afunge moyo wako. Na Maximilian Kolbe anatupa ushahidi wa mwisho. Upendo wa kweli hauulizi nitanufaika kiasi gani. Upendo wa kweli huuliza mwingine ataishi kwa sababu yangu. Mtakatifu Maximilian Kolbe alikufa tarehe 14 Agosti mwaka 1941, lakini mtu aliyemwokoa ni Franciszek Gajowniczek. Aliishi miaka hadi mwaka 1995. Mtu mmoja alitoa maisha yake kwa ajili ya mwingine akaendelea kuishi. Huo ndio msalaba. Mmoja anajitoa ili mwingine aishi. Na huo ndio upendo ambao Yesu anatuita kuishi. Asante sana. Endelea kusikiliza Habari Njema Channel ili uendelee kubarikiwa. Unaweza kushare kwa mtu mwingine, unaweza kusubscribe pamoja na kulike ili kuendelea kupata mafunzo haya kila siku. Asante sana.